إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. عباد الله، katika khutab zilizopita tulizungumzia jambo kubwa, jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, madhambi, jambo ambalo ni dhambi kubwa katika madhambi yote. Basi dhambi la shirki ni katika madhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakemea kwa sana katika kitabu chake, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametaja mara nyingi msingi wa jambo la tauhid, kumpwekesha yeye katika ibada, ambayo kinyume chake ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukataja baadhi ya hatari za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa mja anapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi dhambi la shirki, na pia ajue kuwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala yule mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala basi hataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatakuwa na mwenye kumnusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu amefanya dhulma kubwa, bali amefanya madhambi makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akibainisha jambo hili sema, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, yeyote mwenye kumwabudu akamuomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala mola mwingine, la burhana lahu bih, basi huyo hana hoja juu ya hilo mbele Allah subhanahu wa ta'ala, hana dalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuipeleka ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, bali fa innama hisabuhu inda rabbih, na hisabu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayemhesabu kwa dhambi lake kama hilo. Innahu la yuflihul kafirun, na ajue kuwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala wenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kufaulu kamwe. Ibadallah, jambo la shirki ni jambo baya, kwani ni jambo ovu, na Allah subhanahu wa ta'ala amemuhimiza mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika kutahadharisha umma wake juu ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na ubaya wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutaja fadhila nyingi ambazo mja anazipata pale anaposhikamana na tauhid na akajiepusha na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akitaja katika mambo ambayo ana faida ambayo mtu ataipata kwa yeye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika pepo yake. Kwa hiyo yule ambaye atampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na shirki, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika pepo yake, kama vile ambavyo yule ambaye atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea adhabu kali katika moto wa Jahannam. Fi sahih Muslim عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة، ومن لقيه يشرك به شيئا دخل النار. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anasema amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man laqiya Allah, atakayekutana Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna, hakawa hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala, hajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote katika ulimwengu, basi Allah subhanahu wa ta'ala mja kama huyu atamuingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman laqiyahu yushriku bihi shay'a, na atakayekutana Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu na akaondoka katika ulimwengu basi na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mja ambaye atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, dakhala an-nar, basi mja kama huyu ataingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kwa hiyo katika fadhila za kujiepusha na shirk na kushikamana na tauhid ni kuwa mja anapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali katika fadhila za kujiepusha na shirk na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, mja anahifadhi mali yake na damu yake. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, fa idha fa'alu dhalik asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah ta'ala, muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akitaja fadhila za kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, umirtu an uqatila an-nas, nimeamrishwa kuwapiga vita watu, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka ashuhudilie kuwa hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, wala wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Muhammadan rasulullah, na kuwa Muhammad ibn Abdullah ni mtume wa Allah. Fa idha fa'alu dhalik, wanapofanya hivyo wakampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na wakajiepusha na shirk, asama minni dimaahum, watahifadhi damu zao, wa amwalahum, na mali zao, illa bihaqi alislam, isipokuwa kwa haki ya Islam, haki ya kisheria ambayo imejuzisha kuchukuliwa mali kama ile ama kumwagwa damu ya mtu kama yule, basi itakuwa amehifadhi mali yake na damu yake, illa bihaqi alislam wa hisabuhum ala Allah ta'ala, na hisabu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kulingania umma wake katika kuepusha na shirki na kujiepusha na shirki na kulingania katika tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hili kuwa watakuwa wamehifadhi mali zao na damu zao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi waja wake wale watakaoshikamana na tauhid na kujiepusha na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ahadi nyingi. Miongoni mwa ahadi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo wengi katika sisi leo tunalalamikia na kuyapigania na kila mtu anaelekeza mawazo yake katika jambo hilo, katika uongozi, al-khilafa. Kuna watu wanadai khilafa, Wakawa wanalingania katika kupeleka umma wa Kiislamu katika uongozi, na pia at-tamkin fil ard, kupata kumakinika na kupata izza katika huu ulimwengu. Watu wanalalamika kwa Waislamu wamedhalilika, al-kuffar wanawadhalilisha Waislamu, lakini wasijue sababu ni nini. Wengi katika watu wanalingania jambo hili, imma katika uongozi na katika kupata izza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia hapa duniani na kesho akhira, kupata izza na pia kupata amani na kuepushwa na hofu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala haya yote amemwahidi waja wake waumini, lakini akaweka sharti la kuwa msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake anabainisha yote ambayo leo watu wanalalamika nayo na kutarajia watayapata kwa njia sahali, bali Allah subhanahu wa ta'ala ameweka misingi na sunan katika huu ulimwengu ili kupata mambo haya, kupata ahadi hizi za Allah subhanahu wa ta'ala, kupata izza na kupata kumakinika katika ardhi na kupata amani na kuondolewa hofu na dini kupata nguvu katika hii ardhi. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ahadi hii ameichukua kwa waja wake, lakini amewekea sharti. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat. Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam miongoni mwetu sisi, wa amilu salihat, na wakafanya matendo mema. Maana baada ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala hakutosheka tu na kuwa ni Muislamu tu, bali akafanya amali njema, akajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo mema mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema watu hawa amewaahidi, la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah subhanahu wa ta'ala atawapa nusra katika huu ulimwengu na kuwapa uongozi kama vile walivyopewa wale waliokuwa kabla yenu. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam waliposhikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa izza na akawapa uongozi, wakawa wanauongoza huu ulimwengu. Kwa hiyo ikiwa mnataka jambo hilo, basi Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi jambo hilo lipo. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na atawamakinishia dini yenu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiridhia, ambayo ni dini ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala haridhii dini nyingine zaidi ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, dini Allah subhanahu wa ta'ala anayoikubali ni Uislamu peke yake. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika ya dini ya haki yenye kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika Hajjatul Wadaa akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, bali na waja wake wote, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia dini ya Uislamu kuwa ni dini ambayo mja atajikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala watakaomwamini yeye na wakafanya matendo mema, basi atawapa nusra katika ulimwengu na atawapa umakinifu katika dini yao, wakawa wanatekeleza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala pasi na dhiki yoyote. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaahidi kuwa atawabadilishia badala ya kuwa na hofu mkawa na amani, mkaishi kwa amani katika huu ulimwengu. Na hili ni jambo ambalo kila Muislamu analitaka na kulitarajia mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sharti la hayo yote kupatikana, akasema yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, waniabudu Allah, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na wala asimshirikishi na kitu chochote.
Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman kafara ba'da dhalik faulaika humul fasiqun, mwenye kufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa ashapewa yote haya, ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala amepewa, kisha akarudi katika kufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala sema hao ndio watu waovu. Ibadallah, ili kupata umakinifu katika ardhi, kuishi kwa amani bila ya hofu, basi jambo hili limejengeka katika kujiepusha na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana na tauhid, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelingania umma wake maisha yake yote ya utume, amelingania jambo la tauhid akiwa mji wa Makka mpaka katika mji wa Madina, mpaka anaondoka katika huu ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam analingania katika tauhid na kuwahimiza umma wake kushikamana na tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, nikimalizia, anawaahidi Makuraish jambo hili la amani katika sura fupi. Allah subhanahu wa ta'ala sema, liila fi Quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaelekeza Makuraish katika kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasi na kumshirikisha na chochote. Na hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amechukua dhamana ya kutuahidi kuwa atatupa nusra na pia atatuendelea hofu, tutaishi kwa amani katika huu ulimwengu. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.